Maana umeruhusu magugu yaisonge ngano, ngano isizalishe. Umeruhusu uwezo mkubwa ulioko ndani mwako ufie. Ufe kwa sababu ya wazazi wako. Ufe kwa sababu eti ya umaskini wa familia. Ufe kwa sababu familia ina madeni. Unamuuliza mtu anasema, kwa nini umekuwa maskini? Familia yangu ina madeni. How madeni yana relate na mbegu yako Mungu aliweka ndani mwako? How? Yaani inakuwaje kwamba ukasema leo hii ni kwamba nimekuwa mtu wa kawaida eti kwa sababu nimekuwa mtu wa kawaida kwa sababu eti familia yangu ni wa kawaida. Nimekuwa mtu wa kawaida kwa sababu alinilea vibaya. No, it's not a reason. Tumeshagundua kuna shida imetokea, ndio una background mbaya, uliachwa, ulitelekezwa, ulifanyia vitendo vya ajabu ukiwa mtoto. It is a time now kwamba nilifanywa vile ndio, lakini if I need to be a giant, I need to know kwamba I need to accept my background. Kuna mtu anaitwa Oprah Winfrey, yeye alibakwa na mjomba wake akiwa na miaka 12. Akamzaa mtoto wake wa kwanza. Lakini leo hii she is a giant. You know why she is a giant? Akakubali kwanza kwamba nimepitia background mbaya. Nilibakwa, okay, of course, sawa, nimekubaliana na hiyo hali. Lakini kuna mtu mwingine hapa, yani ndo angebweteka, ni mimi nilibakwa, ndio sifanikiwi, maisha yangu magumu. Yani mimi ni hiyo sio sababu. Sio sababu. Ni kweli likuumiza, ni kweli naumiza sana. Lakini it's a time to accept your background. Accept who mimi ndo mimi sasa. Nimezoea kwenye familia maskini, ndio ndo mimi sasa ndo nimezoea kwenye familia maskini.